Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Wetu Magufuli, Mheshimiwa Rais wetu, haya yote tunayafanya ni kwa sababu anatuwezesha. Kwa tuna budi ya kumshukuru, na kwa niaba ya wasanii na wote wanaoenjoy burudani hii tunamshukuru sana rais wetu kwa kutuwezesha tuweze kufanya mambo kama haya. Kama ulivyosema, tulianzia Dar es Salaam, tukaenda Bagamoyo, sasa tuko hapa Dodoma. Yaani hivi ndo tumeanza, kule tulikuwa tuna bifu. Hii ndo festival ambayo wewe hata ukiangalia mpaka sasa hivi nje bado foleni ni kubwa, uwanja umefurika. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sponsors wote walioshirikiana na sisi wizara kufanikisha tamasha hili, na tunalifanya kwa niaba ya wasanii wetu. Msanii mmoja peke yake hawezi kupata masponsa wote wakashirikiana kuandaa tamasha kama hili, jukwaa kama hili. Kwa sisi serikali tutaendelea kushirikiana na masponsa kuandaa matamasha kama haya, kuwasaidia wasanii wetu waweze kuonyesha vipaji vyao. Lakini sambamba na hili, tutaanza kutoa tuzo kwa wasanii wetu. Hatuwezi kuandaa tamasha kubwa kama hili alafu tukashindwa vitu vidogo kama tuzo. Serikali kwa kushirikiana na wadau tumeshalijadili, kwa itakuwa ni matamasha pia na tuzo kwa wasanii, wazawadia wanaofanya vizuri na kuwapa moyo wale wanaochipuka na wao wafanye vizuri. Lakini lengo la serikali, muziki wa Tanzania tunataka ukue. Ukienda Nigeria, wa Nigeria waisapoti muziki wao ukawa ni mkubwa, yani wamepata wasanii wamekuwa matrilionea. Kwa lengo la serikali, na nitoe wito kwa Watanzania, tuunge mkono wasanii wetu kwa kupenda muziki wao, wapate soko letu, kwa sababu sisi Tanzania sasa hivi ni watu milioni 60, soko kubwa. Lakini pia kwa kufanya hivyo tutakuwa tunawasaidia kutangaza vipaji vyao nje, na sisi serikali kupitia matamasha haya tutaongea na wadau ili tulete hata wasanii wa nje washirikiane na wasanii wetu kukuza mziki. Maana msanii wa nje akija hapa akishirikiana na msanii wetu hapa, akienda kule anaitangaza Tanzania, anatangaza mziki wa Tanzania. Lakini pia hata na wasanii wetu kutoka kwenda kule. Kwa yote hiyo ni mikakati ya serikali, na sambamba na hili kupitia COSOTA tumeweka mfumo mzuri wa kuanza kukusanya mapato ya wasanii wetu. Mziki wa msanii ukipigwa kwenye redio au TV, kuna mfumo wa teknolojia ambao nawashukuru TCRA wameunda, utakuwa unashika mziki umepigwa dakika ngapi na kuna mchaji aliyeutumia kwa niaba ya msanii wetu. Magufuli, Mheshimiwa Rais wetu, haya yote tunayafanya ni kwa sababu anatuwezesha. Kwa tuna budi ya kumshukuru, na kwa niaba ya wasanii na wote wanaoenjoy burudani hii tunamshukuru sana rais wetu kwa kutuwezesha tuweze kufanya mambo kama haya. Kama ulivyosema, tulianzia Dar es Salaam, tukaenda Bagamoyo, sasa tuko hapa Dodoma. Yaani hivi ndo tumeanza, kule tulikuwa tuna bifu. Hii ndo festival ambayo wewe hata ukiangalia mpaka sasa hivi nje bado foleni ni kubwa, uwanja umefurika. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sponsors wote walioshirikiana na sisi wizara kufanikisha tamasha hili, na tunalifanya kwa niaba ya wasanii wetu. Msanii mmoja peke yake hawezi kupata masponsa wote wakashirikiana kuandaa tamasha kama hili, jukwaa kama hili. Kwa sisi serikali tutaendelea kushirikiana na masponsa kuandaa matamasha kama haya, kuwasaidia wasanii wetu waweze kuonyesha vipaji vyao. Lakini sambamba na hili, tutaanza kutoa tuzo kwa wasanii wetu. Hatuwezi kuandaa tamasha kubwa kama hili alafu tukashindwa vitu vidogo kama tuzo. Serikali kwa kushirikiana na wadau tumeshalijadili, kwa itakuwa ni matamasha pia na tuzo kwa wasanii, wazawadia wanaofanya vizuri na kuwapa moyo wale wanaochipuka na wao wafanye vizuri. Lakini lengo la serikali, muziki wa Tanzania tunataka ukue. Ukienda Nigeria, wa Nigeria waisapoti muziki wao ukawa ni mkubwa, yani wamepata wasanii wamekuwa matrilionea. Kwa lengo la serikali, na nitoe wito kwa Watanzania, tuunge mkono wasanii wetu kwa kupenda muziki wao, wapate soko letu, kwa sababu sisi Tanzania sasa hivi ni watu milioni 60, soko kubwa. Lakini pia kwa kufanya hivyo tutakuwa tunawasaidia kutangaza vipaji vyao nje, na sisi serikali kupitia matamasha haya tutaongea na wadau ili tulete hata Wasanii wetu kukuza mziki, maana msanii wa nje akija hapa akishirikiana na msanii wetu hapa, akienda kule anaitangaza Tanzania, anatangaza mziki wa Tanzania, lakini pia hata na wasanii wetu kutoka kwenda kule. Kwa yote hiyo ni mikakati ya serikali, na sambamba na hili kupitia COSOTA tumeweka mfumo mzuri wa kuanza kukusanya mapato ya wasanii wetu. Mziki wa msanii ukipigwa kwenye redio au TV, kuna mfumo wa teknolojia ambao nawashukuru TCRA wameunda, utakuwa unashika mziki umepigwa dakika ngapi na kuna mchaji aliyeutumia kwa niaba ya msanii wetu. Na Dr. Harrison Mwakyembe, mzee wangu ambaye ndiye alinikabidhi kijiti, lakini pia nimshukuru Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuniamini. Jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais alinielekeza, anataka kuona tunakuwa wabunifu katika hii wizara. Sasa kwenye swala la ubunifu, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Unakumbuka kipindi niko Wizara ya Viwanda na Biashara, korosho ilikwama kabisa, yani soko likakosa. Lakini nilivyoenda pale haikuchukua miezi miwili, kwa kutumia ubunifu na kushirikiana na wizara watumishi, tulihakikisha korosho ya Tanzania inapata soko, ikaanza kutafutwa kama sukari. Kwa hiyo mikakati hiyo na ubunifu huo na mindset ya kibiashara tunaileta sasa kwenye wizara hii kwa kushirikiana na wasanii. Mimi ninasema kichwa cha msanii ni kiwanda. Kwa hiyo mimi niwahakikishie wasanii tushirikiane, na nitoe wito kwao wao wamoja. Wasanii wa zamani, Bongo Flava ya zamani, Bongo Flava mpya, waungane wao kitu kimoja, tutengeneza industry kwa ajili yao na kwa ajili ya nchi yetu. Na tukifanya hivyo itakuwa ni rahisi kwa serikali kuwapelekea huduma. Kama unapoona tamasha hili kuna Bongo Flava, wasanii wa zamani, wasanii wapya, lakini wote wanapendwa na Watanzania. Unaona hata miziki ya zamani ikipigwa uwanja mzima unaruka. Hiyo yote ni kuonyesha mziki wa Tanzania, uwe ni wa zamani, uwe ni mpya, yote babu kubwa. Kila kazi, kila wizara ina changamoto yake, ila kwenye Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo nafasi ya kubuni ni kubwa sana, kwa sababu kwanza ni wizara ya wadau, ni wabunifu. Kwa hiyo nimekuja kwenye wizara ambayo ina wadau wabunifu, kuona mimi kwa sababu napenda mambo ya ubunifu, yani najisikia niko nyumbani zaidi. Yeah.
Tunaelekea mkoa gani mara baada ya Dodoma?
Sasa hilo kuna kamati ya tamasha, lakini kikubwa ambacho nimwaelekeza na nimpongeze Katibu Mkuu Dr. Abbas kwa kusimamia vizuri na kuratibu vizuri kamati ya matamasha haya. Kikubwa ambacho nimewaelekeza, miji yote mikubwa, Arusha, Mbeya, Mwanza, lakini malengo ni maana wasanii wako kila mkoa. Malengo yetu ni kufika kila mkoa hatua kwa hatua, lakini sambamba na kupeleka matamasha haya mkoa kwa mkoa, pia tuzo ni jambo muhimu sana. Kwa haya yote, kamati ya kuandaa tamasha hii inayoongozwa na wizara yetu, niwahakikishie hivi ndivyo tunaanza na tutaendelea kufanya hivi hivi kwa viwango vikubwa na weledi mkubwa.
Asante kwa time yako mkuu.
Asante sana, nawashukuru.
Mkuu wa chuo cha New Mafinga and Allied Institute anawatangazia kozi ya uguzi na ukunga, kozi ya ustawi wa jamii na diploma in nursing kwa mkupuo wa mwezi Machi. Intake ni kuanzia tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2021, mwisho ni tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2021.